Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Tukizungumzia dabi zote, kwa dabi zote hazitabiriki. Dabi zote hazitabiriki. Kwa hiyo mfano tukiwapa 100% Simba, tunaikosea nidhamu Yanga. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kitu kimoja, kwamba huu mpira majibu yatapatikana ndani ya dakika 90, kwa sababu Yanga mechi zake za mwisho amecheza vizuri sana. Nadhani Yanga mwanzoni ligi ilivyoanza upatikanaji wa magoli ulikuwa ni mdogo sana.
Yanga hatoki.
Njoo, njoo.
Unaelewa? Kama upatikanaji wa magoli ni mdogo sana, lakini tukiangalia mechi za mwisho za Yanga imefikia kwamba Yanga wameweza kufunga magoli zaidi ya 3.
Yanga hatoki. Hatoki.
Sasa unaangalia kwamba mazingira ya mabadiliko ni makubwa, kwa sababu tukiangalia defense ya Simba ipo vizuri.
Hatoki. Babu Yanga hatoki.
Unaelewa? Na forward ya Simba iko vizuri, lakini vile vile Simba, mchezo wa Simba uko hivi, Simba hataki kucheza box to box.
Hatoki. Kule hizo tatu, tatu. Kule tatu.
Simba anahitaji wacheze soft game.
Tatu bila.
Sasa kwa timu kama Yanga najua kesho approach ya kocha atakuwa kuja nao ni kucheza man to man, yani kumgusa mtu.
Tatu bila.
Na huu ni mpira ambao Simba hufanya nini? Hawautaki. Kwamba anahitaji wacheze mpira wa kuachiwa. Kwa hiyo tukizungumzia issue ya mpira wa kesho, bi maana kila mmoja atakuja na approach yake. Simba wakija na mpira wao ule wa kutaka kuguswa, mpira utakuwa ni mgumu. Lakini endapo labda Yanga watakubali kucheza mpira wa Simba, patakuwa na ugumu kidogo. Lakini mpira wa kesho kwangu mimi yani nazungumzia kwamba natoa nafasi kwa asilimia, natoa kwa dakika 90 atakuwa ndo.
Bwana, shabiki wa Azam yeye anasema kwamba hatoi nafasi kwa mtu, ila dakika 90 ndio zitakazoamua mchezo. Pembeni kuna mashabiki wengine. Bwana, njoo tuongee kidogo. Mambo vipi?
Safi hivi.
Kwema kwema.
Fresh fresh.
Shabiki wa
Simba, Simba mnyama mnyamani.
mnyama mnyamani.
Mnyamani.
Unaionaje hiyo tarehe 3 sasa hapo? Mbona kama imekaa vibaya kwako?
Ah, babu wewe. Hapana ise.
Haijakaa vibaya kwako?
Hapana. Jumamosi?
Mashabiki wa Yanga wanasemaje? Mnachelewa sana kufika kiwanjani.
Hapana, sio sisi bwana, wao wenyewe tu.
Wao walifika mapema wakaona nyinyi mpo wakaenda zao.
Hapana, hapana. Wao hawajui sheria. Kwa sababu ujue hawajui sheria Yanga. Yanga hajui sheria. Ndio hicho tu basi.
Imeisha tu hiyo basi.
Yanga hajui sheria.
Hawajui sheria. Kwa hiyo goli ngapi tarehe 3 hapo?
Babu tatu.
Goli 3.
Tatu.
Mimi nitarudi tena nitarudi tena hapa hapa mwenye kuja kuongea na wewe tena.
Rudi hapa hapa babu.
Eh bwana, mambo vipi?
Jumamosi hawatoki Yanga.
Goli ngapi itakuwa hiyo?
Tatu
Kwa nini kila mtu goli, kila shabiki wa Simba anasema goli 3? Tatu zina nini hizo?
inajulikana pale, kuna Morrison ataweka, Miquissone, Chama.
Kwa hiyo unaona game imeisha.
Game imeisha, game imeisha.
Eh bwana, mashabiki wa Simba wakiendelea kujinadi sana. Kwanza habari yako? Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Shabiki wa
Mimi Simba baba, kama kawaida mimi.
Simba Sports Club.
Ndio.
Mtaa huu mbona wengi sana ni Simba?
Mimi sio mtao, mimi hapa nimepita tu, lakini mimi Simba.
Umepita njia. Unaionaje game ya tarehe 3?
Kama kawaida.
Hebu angalia pale kidogo.
Kama kawaida sio timu yetu tunaijua hivi, timu nzuri. Tuna wachezaji wazuri.
Lakini Yanga nao na morali hapa, Manja amerudi juzi tu hapa, mambo yamekaa vizuri vizuri. Kwa hiyo kambi kidogo imependeza, unaona wana morali sana wachezaji wa Yanga. Uone kwani itakuwa ni ngumu sana kuweza kuwafunga.
Kwa ugumu sioni kama kuna ugumu wote, sababu mimi sisi tunategemea wachezaji wetu wazuri. Yaani hatuna wasiwasi na hilo. Wala lazima tuwapige tatu bila ubishi.
Hizi tatu hizi bado mimi zinaniumiza kichwa. Kwa nini kila mtu goli 3 wa Simba anasema goli 3? Mmeambizana nini?
Sio kuambizana, mimi sikuwepo hapa ndio nimekuja ujue, lakini ujue na tunasema tatu sababu tunajua kwamba tunawahurumia, hatutaki kuwapiga nyingi zaidi ya hizo. Taaribu hata Manja ataondoka tena.
Manja ataondoka tena.
Ndio watu wapige tatu tuwaache hivyo.
Unasema?
Kamkubwa ni hivi. Sisi tuna kauli mbinu kwamba hivi kwa Mkapa mtu hatoki. Umeelewa kwamba aje Barcelona, aje Madrid, kwa Mkapa pale mtu hatoki.
Kwa hiyo na Yanga pia
Yanga hatoki. Hizo tatu wanakufa mapema tu.
asubuhi.
Mapema tu mzee.
Eh bwana, mashabiki wa Simba na Yanga wakiendelea kujinadi kwa staili hiyo, lakini mashabiki wa Simba wengi wanasema kwamba ushindi wa goli 3-0, lakini mashabiki wa Yanga kokote nilipopita huko wanasema wao ni ushindi wa goli 2-0.
Mapema mzee.
Sasa ni nani ambaye atalia mwishoni au nani ambaye atacheka mwishoni? Captain Fantastic niko maeneo ya Mwenge hapa nikiendelea kusikiza tambo zao mashabiki wa Simba pamoja na wa Yanga kuelekea dabi ya tarehe 3. El Capitano hapa.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.